Sunday News na HabariLeo Jumapili ndio magazeti ambayo unayapata leo siku ya Jumapili ya tarehe 4 ya mwezi wa 11 mwaka 2018. Karibu, jina langu ni Bosha Nyanje, upate wakati ama wasaa wa kujua machache kati ya mengi ambayo yameandikwa na magazeti haya ambayo yanatoa taarifa kutoka pande mbalimbali za nchi yetu Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya nchi yetu Tanzania. Habari zinaandikwa katika magazeti haya. Kwa kwanza tunapata wakati ama wasaa wa kujua msamiati wa siku ya leo ambao tunapewa usaidizi mkubwa kabisa na Kamusi ya Kiswahili. Na msamiati wa siku ya leo ni neno jangari. Jangari. Jangari hii maana yake ni panga refu jembamba lenye makali linalopachikwa kiunoni au mbele tumboni. Hii ndiyo maana ya neno jangali, na mara nyingi mapanga haya yanabebwa na akina baba ama wanaume. Basi tuanze moja kwa moja kujua taarifa zetu siku ya leo, tukianza na gazeti letu la HabariLeo Jumapili ambalo linaandika habari kwa lugha ya Kiswahili, na habari kubwa siku ya leo ni mabadiliko makubwa bima ya afya taifa yaja, lakini nyingine ni waziri mkuu akunwa na kasi ya reli ya kisasa, pamoja na ajali magari ya serikali bara yaua 7 Dodoma, na nyingine ni hatujamfukuza balozi wa EU, ni maneno yake waziri wa mambo ya nje ya nchi Augustine Mahiga. Katika upande wa michezo na burudani, gazeti letu la HabariLeo Jumapili lina habari nyingi. Moja kati ya habari hizo ni Kagere anogesha uchaguzi Simba. Kama unavyojua, klabu ya Simba Sports Club leo inatarajia kufanya uchaguzi wake mkuu pale katika ukumbi wa mkutano wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa mjini Dar es Salaam. Lakini nyingine ni Amunike amuita Kichuya Stars, na nyingine Man United waanza kuzoea ushindi baada ya kupata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Bournemouth leo jana siku ya Jumamosi alipokuwa anacheza katika ligi kuu ya Uingereza. Wakati nyingine ni Izo Business ampa ushauri Kimwana Wemasepetu. Ushauri gani ametoa Izo Business kwa Wemasepetu? Gazeti lako la HabariLeo Jumapili na taarifa na habari hii kiundani kabisa. Katika gazeti la Sunday News ambalo linaandika habari katika lugha ya Kiingereza na taarifa nyingi, lakini moja kati ya hizo ni mfuko wa bima wa taifa waja na mpango mpya. Ni mpango gani huo? Gazeti lako la Sunday News limeandika habari hii kiundani na kwa kina zaidi. Wakati nyingine ni serikali yakanusha taarifa za mitandaoni za kumfukuza balozi wa EU. Imekwaje kwaje mpaka balozi amesema kama amefukuzwa? Mitandaoni ameongelewa yepi? Gazeti lako la Daily News, Sunday News leo limeandika habari hizo kiundani na kwa kina zaidi. Nyingine ni wafanyakazi 7 wa PSSF pamoja na CAG wafariki ajalini Dodoma. Taarifa hii tunaweza kuiona katika gazeti lako la HabariLeo Jumapili, pia imejirudia katika gazeti lako la Sunday News. Habari katika upande wa michezo na burudani kubwa ni Kagere aibeba Simba dhidi ya JKT Tanzania, aifungia 2 huko Mkwakwani Tanga. Wakati nyingine ni kocha Zael asema Ndanda hawatoki leo Taifa, ni kuelekea katika mchezo wa ligi kuu bara ambapo Yanga Africa wanakutana na Ndanda FC kutoka huko mkoani Mtwara katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wakati mwingine ni Kichuya arejeshwa, hakuna nafasi kwa Ajib. Hiyo ni kikosi kipya cha Taifa Stars ambacho kimetangazwa na kocha Emmanuel Amunike ambaye anakinoa kikosi hicho kuelekea mchezo dhidi ya Lesotho utakaofanyika huko nchini Lesotho wiki 2 zijazo. Basi mpaka kufikia hapo tunafikia mwisho wa uchambuzi wa magazeti kutoka hapa Daily News Digital. Jina langu ni Bosha Nyanje, nikusihi tu usubscribe katika channel yetu ya Daily News Digital kwenye YouTube, lakini pia usisahau kutembelea katika page zetu za Facebook, Instagram na Twitter, uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa na habari ambazo zinatufikia kwa haraka kabisa. Kwa heri mpaka siku nyingine, nikutakie Jumapili njema.